Bwana, ndo kama hivyo crew nzima ya WCB Wasafi wameweza kuwasili ndani ya uwanja Benjamin William Mkapa. Pale tumemwona Vivan Boy Rayvanny, tumemwona dansa mkubwa, tumemwona pia bwana meneja Sallam SK, pia tumemwona pia wasanii kibao wameweza kuwasili pia bwana. Tumeona Meja Kuta tayari ashafanya yake, sasa tunasubiri kutoka kwa WCB Wasafi. Babu Tale tayari ameweza kuwasili, pia na viongozi kutoka WCB wote washawasili ndani ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. So tusubiri mambo makubwa. Tumeona Don Fungwe pale tayari naye ameshawasili. Tumeona pia Salam Mendes naye pia ameshawasili, Babu Tale pia, Director Kenny wote wamewasili tayari. Bwana, leo mtu anakuambia bwana, leo hatari hatari. Bado tunamsubiri Simba, bado hajawasili Simba. Wanakuambia leo bwana, leo lazima kieleweke. Director Kenny na wameshaweza kuingia ndani ya uwanja wa Mkapa Stadium. Tunamwona Babu Tale pamoja na Sallam SK wanajadili namna gani wasanii wao wataweza kuperform ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ninakusika nasi mwanzo hadi mwisho uweza kufahamu kile ambacho kitajiri ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndio kama hivyo unaona umati umeweza kujitokeza ndani ya Benjamin William Mkapa, shangwe kama zote, ngoma kali zikiweza kupigwa bwana. Wasanii kibao wameweza kuperform. Sasa ni zamu ya WCB, tunangojea ni nani ambaye ataweza kuanzisha jukwaa kupiga show. Mambo ni hatari. Mimi nakusii kama ndo kwanza upo nyumbani, basi cheki kwenye YouTube yetu at the Bongo Trend TV, bila kusahau kusubscribe ili uweze kupata kile ambacho kinadili ndani ya uwanja Benjamin William Mkapa. Ndio kama hivyo umeona shangwe kama zote kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watu wengi wameweza kujitokeza, show kama zote, shangwe kama zote, na pia tumeona wachezaji washaanza kupasha. So tutegemee mambo mazuri, na bila kusii kaa nasi mwanzo hadi mwisho, usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Bwana, mimi nakusii usikate tamaa, basi ungana nasi kila time, kila saa. Bwana, it's a time. Bwana, ndo kama hivyo bwana, watu wanazidi kupiga shangwe kama zote wakingojea mambo mazuri kutoka WCB Wasafi. Tumeona wasanii kutoka Wasafi, live ashawasili. Tunamsubiri Simba ambaye mtu ambaye anangojewa na watu wengi sana. Pia bado viungo wachezaji wa Simba hawajawasili, so tunangojea mambo mazuri. William Mkapa. Diamond ndo kama hivyo anazingira zingira maeneo, anataka kuweza kuwasili ili aweze kufanya mambo yao. Okay. Bwana, unaambiwa bwana, helikopta anataka kutua uwanjani. Ndio kama hivyo inazunguka zunguka tu ili iweze kutafuta eneo maalum ambalo imepangiwa kuweza kutua ili Diamond Platnumz aweze kuingia uwanjani ili aweze kufanya mambo yake. Jamani, piga kelele kwa Simba. Simba. This is Simba bwana, watu wanakuambia bwana, helikopta ndo kama hivyo inasogea sogea. Helikopta ndo kama hivyo inasogea sogea. Wanakuambia piga kelele kwa Simba yake. This is Simba. Yes, tunaona helikopta ndo kama hivyo inaanza kuingia ndani. Kama hivyo tunaona helikopta inaanza kuingia ndani. Ndo kama hivyo Diamond anazidi kuwasili. Diamond anawasili kwa kishindo, watu wanapiga kelele, yomi la watu. Diamond anawasili kwa kishindo.
Diamond kama hivyo anaingia uwanjani, so tunategemea show kabambe kutoka kwa Diamond, na watu wengi wanahamu sana kumuona Diamond, so tutegemee mambo mazuri kutoka kwa Diamond. Yes, Diamond kama hivyo ashatua uwanjani kuwapa burudani wananchi na mashabiki wa Simba. Watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuona show ya Diamond leo. Sasa tumeona ameshawasili uwanjani ili kuweza kuwapa mambo matamu ambayo ameandaa hivi leo. Piga kelele kwa Simba.
Mabibi na mabwana, mashabiki wa Simba, karibuni sana uwanjani, na hii ni kubwa kuliko hii. Sijasikia. Tulikuwa tukiambiwa hakuna aliyekuja surprise, na hatimaye surprise kubwa ya mwaka kuisindikiza Simba leo hii hapa. Ni nani na nani wako on board kwenye mzuka na Manara, kile ambacho wote mlikuwa mkisubiri siku ya mwisho sasa. Nataka kusikia kelele ya kutosha ili kuruhusu waliokuwa kwenye helikopta hizi kushuka.
Kuweza kuwapa burudani mashabiki na wananchi wa Tanzania. So karibu sana uwanja wa Benjamin William Mkapa uweze kujionea show kabambe kutoka kwa Diamond. Ndio kama hivyo anaanza kuwakimbilia watu wake, mashabiki wake. Diamond ndo kama hivyo anakimbilia mashabiki wake. Diamond ndo kama hivyo anaingia Diamond. Wow. Diamond kama hivyo anapiga show yake, ameingia kwa kishindo sana Diamond. Shoka ashaanza kuitoa pale. Bwana, show ndo kama hivyo bwana, Diamond ameingia, anaanza kutoa show kabambe. Diamond anaanza kutoa show kabambe, anapanda kwa mashabiki pale. Anapa hongera, anapa anasalimia bwana. Huyo ndo Diamond Platnumz Simba. Bwana Simba ndo kama hivyo bwana, anaanza kuwasalimia watu. Simba ndo kama hivyo kwa kishindo anakuja. Huyo ndo Diamond Platnumz bwana. Ndo kama hivyo anaanza kuwasalimia. Ndo yule yule wanaoita Simba, Diamond Platnumz ananguruma. Cheki anavyocheza kwa madoido kabisa, cheki alivyopendeza. Kweli mwaka huu watakoma. Twende. Diamond ndo kama hivyo bwana. Cheki anavyocheza. Twende. Cheki anavyowakimbiza watu kwa ajili ya Cheki Diamond. Huyo. Huyo.
Bwana ndio kama hivyo, Haji Sunday Manara msemaji wa Simba ameweza kupanda jukwani akiwa na Diamond Platnumz, huku Diamond akiwasalimia mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Ndio kama hivyo bwana, uwanja umeweza kutaradadi, uwanja umeweza kushamiri, shangwe kama zote. Cheki anavyowasalimia Vanny Boy kama hivyo ndio anaingia. Twende. Cheki Vanny Boy anaingia na Diamond kuweza kupiga ngoma yao. Mwaga maji kama kambale.
Anasema kwamba anataka kurudi kucheza.
Hivyo Diamond ameshamaliza kupiga show, sasa amewaaga mashabiki wa Simba, ameweza kupanda helikopta kuweza kuondoka, na kiukweli show ilikuwa kabambe sana, watu wameenjoy na watu wamefurahi sana kuona.